Nawaza mengi ila jibu lipo. Je, utafumbua mdomo wako ama utakaa kimya?
Oh, siri we, siri mama, siri yangu nimeificha ndani ya moyo. Mapenzi ya dunia yamejaa majaribu hoi.
Ushamalizana na mwanamke wako?
Ih, mwanamke gani tena?
Sio uko ulikoenda?
Ih, ulikuwepo? Yaani pale mimi nilipokuwa mimi nilikuwa na mwanaume mwenzangu. Tukawa tunapiga tu story mambo ya mipira ya Simba na Yanga. Sasa kidogo ndo maana imenichukulia muda.
Hivi unahisi mimi mtoto mdogo eh?
Mtoto kivipi wakati hapa tunaongea kiutu uzima?
Mchina. Dawa yako inachemka.
Nahisi imeshachemka. Asante.
Oh, siri we, siri mama.
We nini? Ah, mbona nistua sasa? Kuna nini sasa?
Dada ametoka, amerudi dada. Alinacha amerudi.
Alinacha ametoka?
Dada ametoka dada. Yaani kama Mungu tu linatoka chooni na mkuta mlangoni. Amerudi dada.
We Sakina, ametoka kweli?
Ametoka.
Mama, naomba uniambie hiyo siri. Ni siri gani hiyo? Maana mpaka sasa mume wangu ameshaanza kunishtukia. Anahisi mimi ni mshirikina.
Haraka ya nini? We bado ni mtoto sana, hata meno hujaota. Subiri ukue kwanza, ukikua utajua kila kitu.
Mlikuwa mnataka nini kutoka kwangu? Mlikuwa mnataka nini kutoka kwangu? Kwa yote ambayo mmenifanyia, leo hii bado mnanizilisha ubaya kwangu. Mmefanya kila njama, mimi nimeenda jela, nimetoka sasa. Mdogo wako ananitendea vitu vibaya kama hivi eh? Kweli mnataka niwafanye nini? Yaani nyinyi mlikuwa mnataka kitu gani? Chochote ambacho mlikuwa mnataka nimewapa, nimewalea vya kutosha. Leo hii mnaniletea mimi unyama. Mdogo wako kauza kila kitu changu, kila ambacho nimenunua ameuza. Sasa basi, mwambie ama zake ama zangu, popote pale nitapomuona Mungu mwenyewe ndo atajua. Mungu ndo atajua. Hawezi kunifanyia unyama kama huu, hamwezi hata mara moja. Mungu atajua, nitawaonyesha.
Naomba uniambie. Siishi kwa amani mimi.
Wewe fanya kazi niliyokuambia.
Sakina! Sakina! Pita hapa. Huku, huku, huku. Ondoka. Sakina. Wewe Sakina. Sakina, uliamua kufanya zaidi na jinsi tulivyofanya. Wewe Sakina vipi wewe? Yaani unataka kunizalilisha mimi? Eh? Mimi nitaishije hapa? Unyama gani uliofanya kule wewe?
Sio kwa Mungu atarudi tena basi na
Niongee kwa nguvu vipi? Akikushika na jinsi alivyo paniki hapa. Sakina, Mungu wangu wewe. Sakina wewe, Sakina ni mnyama. Yaani unanificha mpaka mimi dada yako. Unanificha. Yaani kitu kimoja kimoja unaamua kuuza vitu vya watu. Kwa nini? Unaamua kufanya hivyo wewe? Ndivyo ulivyofunzwa. Nisikize kitu gani hapa kaongea kila mtu kasikia. Unanipiza mimi kitu gani kama tukaisha ongea kule kote nimesikika kama mimi ndo nimekufundisha wewe ujinga. Naonekana mimi bure. Naishi na wewe kama sikufundisha nini nidhamu nzuri. Tungeishia pale pale. Yaani pale pale. Usingeweza zaidi ya pale. Utakesho mimi pale pale. Tumepanga mimi na wewe mipango mizuri tu. Wewe unaenda kujiongeza. Kwa ulijiongeza. Haya, uliuza vitu pesa ukapeleka wapi? Uliileta hapa? Ulinihusisha? Nikusaidia nini sasa mimi hapa? Huu mzigo wako. Sikia nikuelekeze. Wewe umeshakuwa. Umeshakuwa. Na ndio maana ukaamua kujichukulia wewe mwenyewe sheria mkononi. Sakina vile ni vitu vya watu. Alichodata yu Hakuna cha dada. Alichodata zaidi ni hivyo vitu. Neno kubwa nilomsikia yule kijana anachokiongea, alinacha sio mtu wa kawaida. Tena ujipange. Mimi ni sakata sipo. Kama ni lile tungesaidiana, lakini hilo la kuuza vitu, haki ya mtu Sakina sihusiki nalo hata kwa mara moja. Usinichukulie matatizo mimi.
Oh, siri we, siri mama, siri yangu nimeificha ndani ya moyo. Mapenzi ya dunia yamejaa majaribu hoyo.
Mumeo amekuwa kelele sana. Sasa kinachohitajika umuue.
Mama, nitakuwa mgeni wa nani mimi mwanao? Mwanaume wa kwanza umesema tumuue. Nimekubali mamangu. Wa pili umetaka hivyo hivyo, na watatu tena, na huyu wa nne pia. Mama, siwezi.
Unasemaje? Nimeshakwambia umuue. Sasa ukishindwa na kuua wewe.
Oh, siri we, siri mama, siri yangu nimeificha ndani ya moyo.
Adija, ina maana yote nilokuambia hukuyafanyia kazi, si ndio? Ina maana umeona mimi sina akili, mimi mpumbavu, si ndio? Sasa utaona, nimeshakwambia utaona, maana maji hayawezi kupanda mlima.
Wewe hapa. Tena wewe kipanya nilikuwa nakutafuta hapa. Wewe unataka kunikimbia mimi wewe kipanya wewe? Utanikimbia wapi kwenye mji mdogo huu? Eh? Mimi najulikana kila sehemu.
Basi sikiliza. Basi niachie shati maana unavyonikuja hivi mbele za watu mimi wananionaje sasa, unanidhalilisha ujue.
Wewe unasemaje? Ulitakiwa unifuate mapema. Haya singekuwepo wewe. Sijui unanielewa? Naomba hela.
Naomba leo Kipanya.
Sikiza sasa nikwambie. Sawa. Punguza basi jaziba tuongee. Yaani niachie shati basi tuongee.
Wewe vipi? Nikuachie shati? Kipanya, mimi naamua kuuzia mdogo wangu. Nampenda mimi yule. Kukuuzia mdogo wangu si kana kwamba sina shida naye. Nimekuuzia, umemtumia jinsi unavyotaka. Hela yangu unaanza kunizungusha, unaanza kunisumbua. Tena Kipanya, usichokijua sasa. Umeshanielewa eh? Nimekupa mdogo wangu, umemchukua mdogo wangu, umemuongopea, umemjaza uongo, kauza vitu vyote vya ndani. Tena mmeuza wote. Na wewe ulikuwepo. Na wewe ulikuwepo.
Dada, mimi nakwambia. Mimi nimeona tu watu wanaingia ndani, wanachukua vitu. Sija hata mia yake, haki ya Mungu mimi nakwambia.
Hata mia umemtumia we miezi yote miwili ulikuwa unaishi naye pale. Hawezi kuuza vitu kwa amri yake yule. Na tena usichokijua, mumeo karudi hapa. Mecha amerudi hapa. Umeshanielewa? Kwanza sikujua hayo. Mimi nachoka, naomba laki mbili yangu. Naomba laki Kipanya. Naomba laki mbili yangu. Kipanya, naomba laki mbili yangu. Wewe vipi?
Jamani, nishakwambia
Tunafanya maamuzi ambayo sitakiwi. Mbavu ni Kipanya. Sasa mseme vipi? Embe. Mimi kama si mwendawazimu, mimi sina akili. Si ndio? Ndio umemla jinsi nakutumia wewe. Miezi karibia mbili. Na sasa sikiza nikuelekeze. Isho aishi hapa. Kila nitapokuwa nakuona nitakuwa nakufanyia hivi kama nilivyokufanyia sasa hivi mpaka unipe hela yangu. Nitakukuta wewe.
viatu hivyo jue. Cheni ujue hiyo cheni.
Oh, siri we, siri mama, siri yangu nimeificha ndani ya moyo, mapenzi ya dunia.
Shemeji, mimi nilikuwa naomba utusamehe. Ni kweli najua kama tumekosea. Tumekosea sana shemeji yangu. Nikaona bora siwezi kukaa nalo moyoni bila kuja kukuomba samahani. Naomba shemeji yangu unisamehe mimi pamoja na mdogo wangu. Na dhamira wala haikuwa hivyo. Sema tu ni naweza nikasema ni tamaa za kidunia shemeji yangu. Nilikuwa naomba msamaha.
Nilitaka kujua, yaani nyinyi dhamira yenu ilikuwa ni nini? Kwa sababu mmenifanyia ubaya, mmefanya kila njama mpaka mimi nimeingia jela, na leo hii unarudi eti unaniomba msamaha. Mmefanya ubaya na najua kabisa ni nani na nani ambao wamenifanyia ubaya. Shemeji, mimi niliwakosea kitu gani? Kama wewe ungeweza kuvumilia. Angalia, nilikuwa na kila kitu, nilikuwa na maisha yangu. Leo mimi wa kulala chini, leo mimi wa kukosa hata kochi la kukalia. Angalia sehemu ilivyokuwa shagala bagala, kwa sababu niliwabeba sana kwenye maisha. Tena leo hii nashukuru umejileta mwenyewe, sidhani kama utatoka. Yaani hata kama ni shemeji yangu kweli, mimi nikuache wewe kirahisi? Hapana,
Hapana shemeji yangu. Shemeji, mimi naomba usiongee hivyo. Nilikuwa naomba radhi. Haya ni makosa ambayo kila aina ya binadamu anaweza akayafanya tofauti na mimi. Na hapo unavyoniona najisikia uchungu sana. Nimegundua hili swala ni kwamba yani Sakina na mimi niingie huko. Shemeji yangu naomba unisamehe. Shemeji ndio hiyo tena. Maji wangu. Nilikuwa naomba samahani shemeji. Hiyo sio nzuri.
naomba unyamaze,
Sakina kaniponza.
naomba unyamaze. Yaani umejileta wewe mwenyewe, umejileta.
Na mtu hapo.
Naomba unyamaze.
Oh, siri we, siri mama, siri yangu nimeificha ndani Mapenzi ya dunia yamejaa majaribu hoyo. Watu wanarogana sababu ya wapenzi. Rafiki anageuka adui kwa tamaa ya penzi. Kuna wanaiba waume za watu usiku, wengine wanachukua wake bila urundu.